Na mimi nitakusaidia kidogo hapo. Nitamwambia Sungula alete viazi.
Sawa.
Naam.
Basi sawa, sisi tunashukuru, hili ni jambo la imani. Mwenyezi Mungu halipitishe kwa heri.
Inshallah.
Itabidi nitafute juba hapo.
Kazi ipo hapo.
Bwana yeye, kama nilivyokuambia, mimi huyo mtu wako simtaki. Yaani simtaki kabisa hata kumuona.
Sasa mke wangu, kwani amefanya jambo gani ambalo mpaka amekukwaza namna hii?
Yaani tu kusema kweli damu yangu na yake hazijaendana hata kidogo. Yaani nikimuona tu, yaani nahisi pressure, nahisi kutapika, naomba tu atoke tu.
Mimi mke wangu kiukweli nashindwa kukuelewa. Kitu ambacho yeye amekufanya kikubwa mno, sijui. Kisa ni nini ambacho mpaka wewe hutaki kumuona?
Hivi mume wangu, mbona sana unamng'ang'ania? Kwani kuna nini? Kuna kitu gani mimi nisichokijua?
Unajua mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kwa matatizo ambayo amepitia, naanzaje mimi kwenda kumwambia kwamba bwana ondoka saa hizi? Huo ni kama nitakuwa nimemzidishia matatizo.
Sasa mume wangu, nataka ujue, uchague mawili katika mimi na yeye, nani aondoke? Au mume wangu kuna michezo mnaoifanya mimi sijui.
Michezo gani sasa? Huko kuvunjiana heshima mke wangu, umesikia? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Rafiki yangu mimi amepata matatizo na mtu wa kumsaidia ni mimi.
Mpenzi wangu, mimi nimekuja hapa na shida. Ijumaa kakangu anaoa. Kwa hiyo nina shida kama 35,000 hivi. Unajua mtu unataka nidamshi, nipendeze. Unajua tena mambo shule mambo kusukasuka, mimi sitaki hata kusuka. Kwa hiyo nakachangia hata mchango tu. Naomba nisaidie mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila jambo moja tu, kama ulivyokuwa shida na wewe, hata mimi shida ninazo hivyo hivyo, lakini ulishindwa kunitekelezea. Sawa eh? Kwa mimi kwa hilo sitoweza kukufanyia. Kila ninapokuhitaji unaambia oh, nakuja nakuja maji, na unapohitaji wewe kuja basi oh, uwanja umejaa maji, hatuwezi kucheza, mambo yameharibika. Hapana, hiyo pesa kiukweli mimi siwezi kukupa. Nenda kajifikirie vizuri, urudi tena tuone vizuri. Sawa eh?
Na mimi ndio maana nikachukua jukumu la kumsaidia kwa kujua kwamba yeye amepata matatizo. Sasa nashangaa haya malalamiko, wewe umekuja tu ghafla kusema kwamba tu humtaki kumuona. Shida ni nini?
Mimi mume wangu nataka uchague katika mimi au huyo rafiki yako unaisema rafiki sijui ndugu, mimi simjui. Nishakwambia mimi simtaki, simtaki kwenye nyumba yangu. Kwa nini uelewi?
Mke wangu nisikilize basi. Unajua mimi kitu ambacho sikipendi ni kukuona wewe hauna furaha. Na wewe jinsi gani unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Sasa mimi nitalifanyia kazi.
Ila nataka sasa hivi.
Yaani leo leo.
Leo leo.
Kweli umezamilia. Mimi sawa, mimi nitalifanyia kazi, haina shida.
Sawa mume wangu, ndio maana nakupenda.
Uongo mtupu na. Unanipenda namna hii rafiki yangu, wewe mtu amekuja hata wiki mbili hajamaliza. Ushaanza kuleta nongo na wanawake wa Dar es Salaam hawa jamani.
Unajua nini? Mimi sioni tena kama kuna sababu yote ya kuendelea kubaki hapa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu unakumbuka wewe mwenyewe jana alichokuwa amekiongea pale, ya kwamba akaunti yake imeshaisha hela zote. Sio, umeelewa vizuri? Na sisi hapa tulichokifuata tulifuata hela. Kwa mimi nachoona kilichobakia ni kitu kimoja tu. Tuforce tupate ile hati yake ya nyumba. Si umeshanipata mpaka hapo? Tukishapata hati ya nyumba kidogo inaweza ikawa sawa kwa upande wetu.
Mimi nimeenda pale aliponiambia ameweka hati ya nyumba na hiyo kadi. Nimefika hazipo. Yaani nahisi atakuwa amezihamisha. Sasa nasubiri maana ametoka. Nasubiri arudi nimnyengenyenge tena niambie mahali ilipo. Nimetafuta kote kwenye madro kote hamna.
Yaani unataka kuniambia ulishindwa kabisa kuongea naye hata
Hamna, ngoja basi tumsubiri akirudi, nitamnyenganyenga tena alafu atanyonyesha tu mahali ilipo. Sawa. Cool down. Tulia.
Okay.
Kila kitu kitakaa sawa.
Haina shida.
Sijajua kama mtu na kaka yake. Mmeni surprise.
Bwana mimi nimekuita huku. Bwana kuna mkanganyiko kidogo umetokea na shemeji yako. Umeona bwana? Yaani mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelewa kwamba yaani shida iko wapi. Unaona bwana Chendo? Yaani mwanangu sikudanganyi, mke wangu hataki hata kukuona. Yaani hataki hata kukuona. Yaani nimejitahidi kuongea naye mpaka nikamuuliza kwani mke wangu shida iko wapi? Huyu mimi rafiki yangu ana matatizo na mimi ndo mtu wake wa karibu. Bwana, na mimi ndo mtu wa kumsaidia. Yaani kaongea maneno haya ya ajabu. Oh, wewe kwani unamng'ang'ania sana yule? Unamng'ang'ania sana, basi mtakuwa mna michezo yenu. Nikaona sasa huyu sasa anataka kunipanda kichwani. Umeona? Nikajua kabisa huyu sasa huyu anataka kuleta mambo ya kijinga kijinga. Umeona? Yaani kuna muda mwingine mpaka nimewaza nikasema, kwani shida ni nini? Labda nije nikuulize hata wewe ndugu yangu, kwani yani shida iko wapi?
Mimi bwana, binafsi yangu ndugu yangu, sija kuwazana naye mkeo kusema labda tokea amefika tumesemeshana vibaya, zaidi tu kwamba nashangaa tu hizo kauli kuona kwamba hanihitaji.
Yaani unajua kaongea maneno, yani kaongea maneno mengi. Yaani Chendo nimeongea naye na mimi mke wangu unajua namjua, akishakuwa na hasira namjua.
Kiukweli kabisa mmeni surprise kwa sababu mnaagiana wenyewe, mna hug kaka na dada. Sasa sijajua hapa labda pengine kaka binamu au toka nitoke tumbo moja. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Nimewasikiliza wakati niko pale, mlipoanza kuongea mpaka mlipofika kwenye mwisho. Kibaba umekasirika eti kwa sababu pesa zinakuisha, kama pesa za kwako. Wewe mwanamume tafuta kwa jasho lako, sio tu utegemee kutapeli. Hivi kwa akili zenu nyinyi, mimi mpaka naenda kuwatoa mahabusu siwajui nyinyi tabia zenu. Kitu ambacho hamkijui, mimi mwenyewe tapeli, nyinyi sio matapeli. Kwa hiyo mnataka mpate hati ya nyumba ili mkauze nyumba yangu. Taarifa zenu acheni wapumuze, tena mupumue kweli kweli. Mmeelewa vizuri eh? Kadi bado inatema.
Anakuwa na vitabia fulani hivi vya ajabu ajabu. Sasa nikamuuliza huyu, hii imekuwaje? Yani kaongea maneno kibao, oh bwana kama vipi? Wewe kama unamwona rafiki yako huyo muhimu sana, basi mimi nakuachia wewe unakaa na rafiki yako, mimi niondoke. Sijui umeelewa? Nikaona sasa hili sasa tatizo hili. Kama yeye anataka kuondoka kisa wewe, nikasema hili tatizo. No. Na mimi sasa nimekaa nimefikiria. Nikasema kwanza nije nikwambie. Umeelewa? Unajua bwana Chendu, wewe mimi rafiki yangu. Na tumetoka mbali. Umeona? Na wewe ulipopata matatizo, tulipokutana nia na mazumuni ni kwamba mimi nifanyeje? Nikusaidie, na mimi nimejitoa kwako kukusaidia, na chakula mimi ndo nachokula wewe. Au sio bwana? Japokuwa mazingira yetu ya kulala sio mazuri, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukupambania. Sasa ujue haya matatizo ya kifamilia, hii ujue familia, hii familia yangu unajua. Umeona? Wewe rafiki yangu.
Ndugu yangu. Huu ni wakati mgumu sana nadhani ambao unapitia. Na hata mimi ndio nipo kabisa katika mtihani ambao ni mzito. Yaani ukweli ulivyo kabisa, yani nikitoka kwenye hima yako sijui wapi nakwenda.
Kadi ilikuwa na milioni 70. Nimetumia milioni 38, zimebaki milioni 32. Na tangu pale nilipokugundua wewe unapekua pekua makabati yangu, nikachukua kadi nimeenda kuificha chooni, kwenye mlango wa choo juu. Na iko choo kila siku mnakwenda na mnajisaidia bila kujua kwamba kadi iko pale. Mimi ni master plan. Mimi mwenyewe mwizi, nimekuja Dar kutafuta maisha. Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo mnapopanga eti mchukue hati ya nyumba muuze, si nyumba yangu, mara si kadi imekwisha na mnataka kukimbia muondoke, wapenzi nyinyi, wapenzi wa silisili, mmefeli. Haya, kama mlivyokuja na ndo muondoke hivyo hivyo. Hakuna mtu kuingia ndani kuchukua chochote kile, kwa sababu nishatia mashaka kwa 99%. Mkiingia ndani mnaweza kama mkaondoka na vijiko mfukoni, maana yake mwizi achagui cha kuiba. Haya, let's go. Tokeni.
Baby, unajua uko ndani kuna pochi yangu, kuna nguo zangu.
Nguo za nini? Pumbavu mjinga. Oya.
Kama mkubwa.
Kuna saa yangu huko ndani na nguo zangu, si unajua kwa.
Wewe leta babu, jinga nini? Oa nitarusha mijiwe wanangu. Nitapiga kelele ya Masalia, namba zako ziko wapi Masalia? Wezi bado wapo duniani, kumbe matapeli mbwa hawa. Mbavu wale. Hii wanapenda kuishi kilaini wale. Mtu utafuti kwa jasho lako. Unataka tu leo ya naiba na tapeli, unamtapeli nani mbwa we?
Yaani nitaenda kupata wapi msaada sijui. Na ukizingatia ni haki yake. Ni haki yake kwa sababu yule ni mke kwako. Na kama kashaamua hivyo anihitaji, hamna jinsi. Ila mi labda nina wazo moja kama litawezekana. Yeah. Kuna yule binti yako uliyosema unataka kumuozesha hivi karibuni.
Huyu nani Dima huyu?
Yeah. Na yule kwa sababu ukizingatia ni mwanamke, ni binti yule, na pale anaishi peke yake.
Yule kweli anakaa peke yake pale.
Yeah. Kwa hiyo nikiwepo mimi pale inakuwa kama ni moja ya
Chendu, Chendu usimalizie. Huko nakokwenda unaenda kuharibu ndugu yangu. Yaani wewe ukakae kwa Dima pale kwa mwanangu mimi. Wewe mtoto wa kiume ukakae pale. Chendu jiangalie bwana. Yule mtoto namuozesha Ijumaa. Ijumaa yule anaolewa mke wa mtu. Haya, mumewe kapitia pale labda apeleke matumizi kidogo akukuta wewe pale inakuwaje?
Mjomba huyo, eh? Sasa hivi umeshakuwa mkubwa sasa, eh? Inafikia hatua unaenda kutoa barua, eh, unataka kuoa sasa. Hivi mjomba wewe, hizo bangi kwanza utaacha lini? Kwa sababu najua hiyo sio akili yako, hizo ni bangi. Hmm? Na huyo mtoto huyo, mtoto wa mtu huyo unayemchukua, unaenda kumweka wapi?
Au sio? Mimi kumbe nilikuwa natafutaga mkuda, kumbe mkuda ni wewe yani mjomba. Mimi mjomba ni jau sana ni wewe. Unajua yule mchumba nimeongea naye vitu vingi sana. Dakika mwisho ngajua kabisa ile mchongo unaenda hivi. Sasa nashangaa ile mchongo unaenda ovyo ovyo, kumbe ni mkuda wangu mjomba.
Hivi wewe Zungu wewe, mimi wa kukufanyia ukuda, eh? Kwa akili zako timamu, mzazi kabisa mwenye akili zake timamu akukabidhi wewe mtoto wake. Hivi unajua unanichekesha mjomba? Eh? Yaani mzazi kabisa mwenye akili zake timamu akukabidhi wewe mtoto wake.
Chendu nisikilize. Hilo swala Chendu hilo la kwenda wewe kukaa pale, hilo swala haliwezekani. Mimi nakwambia ukweli, wewe rafiki yangu tumetoka mbali, tumesaidiana kwa mengi. Swala la wewe kwenda kukaa pale hilo swala gumu. Tafuta alternative nyingine hapa. Lakini swala la wewe kwenda kukaa pale hilo swala hilo ondoa kwenye mawazo yako. Kwa sababu ule mtoto ni mchumba wa mtu na Ijumaa anaenda kuolewa. Mume akakukuta pale utamjibu kitu gani?
Sasa ndugu yangu, hapa tena nadhani sina jinsi. Na pia najua fika kwamba roho yako ulionyesha na sababu sio wewe.
Sawa.
Ya, ni shemeji. Na pia siwezi kumlaumu, huwezi jua. Huwezi jua kwamba kwa nini yuko hivyo. Ila labda sawa, kama itakuwa kunawezekana tu ndugu yangu ungenipatia tu kale kafuko changu kanguo.
Aya, huyo mtoto ulitaka kwenda kumweka wapi?
Alafu mjomba unajua unazingua sana yani. Yaani kuja kuharibu haribu kwako, mimi mazingira yangu uko shanyosha kabisa. Kwa nyumba yetu kule kwa baba yangu kule nilipopangisha ule mpangaji kule. Mimi kanaacha kila kitu ule chumvi nyingi, kanaacha kila kitu chake. Ile hapo mazingira yangu washaenda hivyo, umekuja mpindisha. Unazingua sana mjomba. Yaani ni mkuda.
Kwa hiyo anachotaka umchukue huyo mtoto watu umpeleke kwenye ile nyumba ya baba yako kule ya ulisi. Aya, baada ya hapo unamlisha nini huyo mtoto? Sikiliza mjomba, nikwambie. Mchukue huyo binti, si umejidhatiti kuoa. Ukishamchukua sitaki kumuona pale kwa dada yangu, kwa sababu mimi ndo napeleka misaada pale. Hivi unalielewa hilo eh? Ushanidhulumu pesa kwanza. Yaani una matukio ya ajabu, yani Zungu hata nikikutafsiri huwa sielewi ni nini. Ndio maana nakwambiaje mjomba, punguza bangi.
Alafu sikia. Pale sio kwako kabisa yani. Pale ni kwa babangu mimi tena.
Nikuletee mfuko au sio?
Ili nitaenda kutafuta tu hifadhi mingine kama.
Hapo sawa, subiri.
Sasa mwanangu, unaona bwana, kifuko hiki hapa. Wewe haya maisha tu, au sio bwana? Huwezi jua Mungu labda akakutoa hapa akakuepusha na nini, uko sehemu anakokupeleka anakupeleka kwenye nini, au sio bwana? Mimi nafikiri wewe ndugu yangu na udugu wetu utaendelea kubaki kama kawaida. Ili lilotokea leo ni kama daraja tu. Mungu ndo anajua riziki zake amezipanga vipi.
Sawa.
Basi haina noma.
Hapo.
Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu.
Unajua alafu mjomba siku zote anaga ulisi. Wewe ni kwa mama yangu tu, sio kwa baba yangu. Kwa hiyo ile mazingazinga ile ya kwenye keti ugumu gumu kausha. Pale sio kwako.
Kitu ambacho mimi nilichogundua mjomba, wewe upwilu unakukaba koo. Mjomba, punguza mnyemko. Sijui unanielewa sawa sawa. Bado mdogo sana, kaa uangalie maisha yanakwendaje. Angalia pale dada yule tunafanyaje, tunamleaje, kwa sababu sisi ndo walezi sasa hivi. Sio unayagongomoa ya kugongomoa umuite mtoto wa watu sijui, wakati wewe mwenyewe maisha yako tu yamekushinda. Sijui unanielewa vizuri mzungu.
Alafu usichokijua hiyo siku ya shughuli hiyo Ijumaa, sio Ijumaa mnausema nyie. Yaani mimi hiyo siku ya shughuli nakuja ya mifuko yangu la mijiwe. Yaani mjomba kwanza kuwepo yani nakupiga mawe, yaani babu hausi nampiga mawe, awe shehe awe nani nampiga mawe. Yaani kwanza mimi sielewi. Yaani kwanza siku hiyo yule demu ana haolewi kabisa yani. Unajua yule demu yani haolewi. Kwanza mjomba wewe ushanitibua kwanza mjomba. Yaani ushanitibua kabisa alafu sikia, nuna usinifuatilie. Nuna.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama
Poa, vipi mzee wangu?
Poa sana, inakuwaje familia yangu?
Du, au si?
Poa, ile ile askari wangu.
Nielekeza mwanangu, kwani baba yuko wapi?
Da, anu alikuwepo hapa ujue, si unajua sema kanipanga anaingia zake kati hivi sijui ana mazingira gani hapo, si unajua?
Ah, mtaani kwake hapo. Maisha hiyo. Haya, nielekeza askari wangu.
Hapo wenyewe mbona pasopa ile ile askari wangu haipingwi wala nini, si unajua zile. Da. Simu.
Msikilize wewe, msikilize, msikie anasemaje.
Alafu namba ngeni, hata sijajua naye, nilikuwa nimshikilie maelezo.
Askari kaadili, unajua tena maisha yetu sisi leo pagawa.
Halo. Ah, hospitali gani? Ah, sawa basi. Si hapo hapo hospitali ya wilaya? Sawa, nakuja sasa hivi yani. Sasa hivi nakuja. Da. Oya mwanangu, Cheche.
Nini?
Oya, nimepigiwa simu. Mama mtu kazidiwa. Yaani ninavyoongea na wewe hapa saizi anapelekwa hospitalini. Da. Oya, ishakuwa noma mwanangu, nishachanganyikiwa, nishapagawa paka hapa mwanangu.
Mwanangu, kweli nimeamini kwamba urefu au ufupi wa maisha hawezi kuupima kimo. Askari wangu sema nini? Twenzetu tukamwangalia kwa hospitali, huenda kazidiwa kicha wangu.
Da. Oya, baridi mwanangu afanyisha.
Shoga yangu kama nilivyokuambia, kakaangu ndo anaoa leo Ijumaa.
Shoga yangu naye kurupukurupu. Ina maana ushoga wetu sisi damdamu kunialika leo.
Sasa mimi nitafanyaje mambo yenyewe ghafla ghafla? Kuna cha kijua, kuna cha sawa wala nini? Mimi mwenyewe nimekurupushwa tu.
Katika shughuli yenu sidhani kama mtaniona kwa sababu kuna mambo ukijua kama unavyonijua cha ukucha mimi. Inabidi nivae nipendeze. Haya nakuja pale mluga lugha.
Ndio nitafanyaje? Ni mwendo kupiga makofi tu. Tunaona maijabu.
Sasa si shughuli ya kizee.
Tuachane nayo shoga yangu. Siku hizi chumvi kawa mchalo. Chumvi ana pesa dada. Chumvi anapendeza, yani chumvi yeye hatari, yani kawa moto hapa.
Jamani, chumvi wewe unamjua mimi?
Chumvi huyo unamjua wewe dada. Kawa mchalo sasa hivi.
Shoga yangu, una hakika unachokisema au umeambiwa?
Dada, nina uhakika nimejionea kwa macho yangu mawili unavyoniona hapa. Nimekutana naye chumvi, yani kwanza siku hizi chumvi anabadilisha hadi mwendo. Anajua kupendeza. Yaani kwenye pesa tu kawa mtamu.
Inabidi nianze kujisogeza taratibu.
Changamka dada, mjini hapa.
Hapa kwangu wapindui. Hivi unanionaje? Unanionaje hapa napindua? Sasa sisi wanawake tumeumbwa kutumia pesa za wanaume. Upo shoga yangu? Kwa hiyo inabidi nichangamkie fursa.
Oh, unajifanya unijue? Maana hapo umenipita. Unajifanya unijue, mimi nakukumbuka kisawa sawa, alafu unajizima data.
Achia wewe.
Niache.
Achia.
Niache, nishakujua ni wewe, niache. Unaniumiza.
Toka huko.
Na utaona tu. Sura mbaya. Unaniumiza.
Sikiza wewe, sawa? Acha talk talk shit.
Top top nyingi. Wewe umenikaba tena, umenikaba yani mpaka nikasilali. Si umenibia simu yangu wewe? Au sio wewe?
Oa, vipi mwanangu? Mbona atamia yusho?
Mimi nashangaa tatantalila kibao alafu sielewi wala nini, ananicholesha tu.
Ah, tantalila kibao simuelewi. Unielewi nini? Simu yangu ipo wapi? Nataka simu yangu mimi.
Simu yako, ona simu yako kwamba una dai mimi simu.
Kaka msaada. Kaka nisaidie.
Dadangu vipi?
Tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma linakuumaje umaje? Yaani linakuuma, Simba inacheza au ndo mambo yenu ya kuchezea tomato kama mnakula chipsi? Yaani sijaelewa tumbo linakuuma uma vipi hapo?
Amna, linaniuma tu.
Ah, yaani kwamba tumbo kali imejaa gesi au una ngili? Una ngili dada yangu, niambie kama una ngili au kama una mshono nijue, kwa sababu una mshono niweze kujua kwamba naenda kukushonea wapi.
Nisaidie kakaangu.
Haya, na njoo nyanyuka, nitaenda kukusaidia mimi geto, sawa? Hebu nishawishi kidogo, pinduka kidogo nikuone. Pinduka. Pinduka. Sawa. Sawa, msaada nitautoa, siangalii napata nini.
Oa baba, sikia mwanangu. Mimi inabidi niingie zangu hospitalini mwanangu. Si unajua mama mtu kazidiwa na kila kitu mboy.
Kwa hiyo mwanangu naona nikataa yani au
Ah wewe, nakukataa vipi mwanangu? MC mwenyewe si unajua hali ya waifu ilivyokuwa mwanangu. Oya, wewe malizana naye tu sister mwanangu, mimi ngoja niwahi.
Ah, baridi mwanangu, janga langu mwenyewe ili hapa hili.
Mimi sitaki maelezo, nataka simu yangu. Afu ulikuwa unijui. Nilisafiri, sasa nimerudi.
Nisikize nikwambie na au sio bwana? Usipige tantaila kibao, si mwenyewe kiswaswadu alafu napiga tantaila kibao. Tantaila za nini sasa?
Ah, unijui wewe. Mwizi!
Nisikilize, nisikilize. Usiniletee kabisa habari za mzee Yusufu kwamba alamba alamba amu. Alafu na usichokijua nitakuburuza mtaa mzima washangae. Oya wewe. Mimi nalomba kishenzi askari wangu, unasikia? Kwa hiyo nataka kunitia mwizi, si ndio?
Ah, unijui nakuitia mwizi. Mwizi!
Ah ah, nisikilize. Sizopigwa nataka kuzileta sio sasa, usio bwana. Si mwenyewe kiswaswadu shilingi 10,000. Eh? Wewe msichana mzuri kama 10,000 na kushinda vipi? Eh? Sikiza nikwambie, sawa. Mimi na simu yangu hii hapa hii. Au sio bwana? Mimi cha kufanya nitoe laini.
Unijui, mimi ndo Maya aka Maiviza, mtaa wote wananijua, nikiamua kukinukisha na nuka kote wananijua. Alafu waambie hao wajinga wajinga wenzako hao, mwambie Maya karudi kwenye anga zake.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo. Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni, akitaka nikufunza Kisha elewa nikutunze, kaa kitako nikufunze, kisha elewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.